Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Vipi ni aje mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu iliyo chini ya video hii kuwa wa kwanza kupata video zetu, lakini pia kengele itatokea hapo mbele. Ni kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana sasa hivi yuko serious sana kwenye issue yake nzima ya muonekano. Tuliona wengi wamezungumzia kuhusiana na yeye kuongeza shepu, lakini pia wengine wameweza kusema kwamba hii yote tu ni kwa ajili tu ya kuweza kumtamanisha Simba na vitu kama hivyo, na hasa hasa wale mashabiki wa Zari, zinao kwamba kuna timu Zari ambao kiukweli everyday wameonekana wakiwa wana attack na vitu kama hivyo. Sasa Tanashadonna Oketch yeye mwenyewe sasa hivi kuna video moja ikimuonyesha yuko katika lift na pia inaonekana yupo na iPhone yake, iPhone macho matatu, akiandika EP to lit. Kwa hiyo muda si mrefu mambo yatakuwa mazuri. Sasa hii yote ni kwa ajili tu ya kuweza kuendeleza mambo yake au harakati zake za kimuziki, ambapo sasa hivi ni kwamba kuna muonekano mwingine tofauti kabisa. Yaani Tanashadonna Oketch ameonekana akiwa katika muonekano mpya kabisa. Sasa basi hapo kichwani ukiangalia vizuri kwa umakini zaidi utagundua kwamba Tanashadonna Oketch kanyoa kipara. Yaani Tanashadonna Oketch kanyoa kipara. Kipara hicho sasa watu wameonekana kuchanganyikiwa kweli kweli, kwa sababu haijajulikana kwamba kwa nini Tanasha ameamua kunyoa kipara kwa ajili ya kuweza kufanya vitu vingine, kwa sababu tunajua kuna wasanii au kuna macelebrity ambao wameweza kunyoa kipara. Kwa mfano ukichukulia kwa mfano Amber Rose kutoka kule nchini Marekani, Amber Lulu nao pia wanapiga sana kipara, yani ndio hivyo, yani ndio style zao za nywele na yani jinsi ambavyo wameamua kujiweka. Sasa Tanashadonna Oketch ameamua sasa kuondoa nywele zote kichwani kwa ajili ya kuweza kuonekana na mrembo, au sio? Sasa aliweza kujirekodi na kujiweka katika upande wa Insta story ambako aliweza kuweka video hiyo fupi sana akiwa huku anatembea kwa madaa, vitu kama hivyo, na tunaona shape yake matata kiukweli, mambo ni shata shata. Sasa mmoja akasema nani huyu? Yani anauliza huyu ni nani? Akasema huyu, akamjibu akasema kashata. Mwingine akasema Mungu wangu kimetokea nini? Akasema who this again, kwamba huyu ni nani? Huyu akasema push back. Akasema ona bichwa sasa, yani ona bichwa. Akasema angalia kichwa sasa, au sio? Haya, mwingine anasema shida yote hiyo kwa sababu Zari na Mondi wako vizuri kwa sasa, kwamba anafanya hayo yote, au sio? Kwa sababu Zari na Mondi wako vizuri kwa sasa. Mwingine akasema the struggles is real, kwamba jinsi anavyojituma ni kweli, ni haswa ambazo ziko real kabisa. Mwingine akasema amenenepa, yani kaongezeka kidogo, yani mwili kidogo muonekana kuongezeka minyama nyama kama yote. Mwingine akasema regardless of the new shape she still appears stiff. Hatari sana. Mwingine akasema Zarina umeona si Uncle Shamte Juma na Mama Dangote wako airport. Anyway, sio story yetu. Mwingine akasema mimi nipo Zanzibar hospitali. Haya, mwingine akasema kwamba kazi ipo mimi kisoka jara. Haya. Kwa hiyo tunaona wenyewe pia wameonekana kumpost Team Zari na pia ameonekana kwamba ni so beautiful kwa sababu mwanamke kuna wengine wanawake wanapenda sana kusuka, lakini kuna wanawake wengine wakinyoa, yani kipara akiondoa nywele zote anaonekana yupo beautiful, au sio? Labda pengine unajua kuna wale watu ambao wanamshauri Tanashadonna Oketch ni jinsi gani ya kuweza kujibrand na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anajiweka sawa sawa, kwamba anahakikisha kwamba anaonekana katika muonekano bomba, lakini pia muonekano ambao utamfanya kuonekana ni mzuri muda wote. Sasa yeye Tanashadonna Oketch ameweza kunyoa nywele zote, na hii inamfanya yeye kuvutia, na pengine yamkini yawezekana Tanashadonna Oketch kuna Kitu ambacho anakifanya kwa target yake yeye mwenyewe, kwa sababu ukimuona akiwa na nywele yuko bomba, lakini pia akiondoa nywele bado yuko bomba, kwa sababu mwingine akiondoa nywele ikawa ni kipara tu, maana yake ni kwamba anaweza akachekesha na watu wakasema kwamba huyu mtu ameonekana na kiumbe fulani hivi huko porini, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kunyoa kipara. Kwa mfano ukichukulia mfano Wema Sepetu, alikuwa ananyoa kipara zamani, lakini baada ya hapo akaamua kuwa ana nywele fupi na vitu kama hivi, lakini sasa hivi anavaa mawigi kama yote. Lakini in fact kwamba Wema Sepetu alikuwa ananyoa kipara, lakini hatujawahi kuona Zari akiwa ananyoa kipara, kwa sababu yeye mwenyewe huwa hapendi nywele fupi, anapenda nywele zikiwa ndefu. Kwa hiyo yeye Tanasha Donna Oketch sasa hivi ameamua kuja kwa staili nyingine tofauti, na nimeipenda kwa sababu ni staili ambayo inamfanya Tanasha Donna Oketch kuonekana wa tofauti kidogo, kwa sababu ukiwa msanii na mtu ambaye ni celebrity inatokea kidogo uwe tofauti na wengine na uweze kuwa na ladha nyingine tofauti, na energy inatokana na wewe jinsi ambavyo una handle, lakini pia unaweza ku maintain, kwa sababu kitu ambacho wasanii wengi wanafeli ni ku maintain status yao, na ku maintain status sio kitu rahisi sana, kwa sababu inakubidi sasa uweze kuingia gharama ambazo ulikuwa hutarajii. Pengine unaweza ukawa unanyoa rasta, unaweza ukasuka rasta, lakini pia unaweza ukanyoa hizo rasta zako kabaki kipara kama ilivyo kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia unaweza kutumia pesa nyingi sana kuhakikisha kabisa kwamba unatengeneza mwili wako kuwa katika condition nzuri. Lakini pia tunaona jinsi sasa hivi alivyonenepa, ameonekana ni mrembo, lakini pia urembo huu unatokana na jinsi ambavyo ameweza kuongezeka kidogo. Na tunaona baadhi ya mastaa ambao kipindi cha nyuma walikuwa na maisha magumu sana, na pia walikuwa hawana hela hata ya kuafford kuweza kununua chakula, hata kuweza kununua nguo, lakini kwa sasa hivi tunaona wameonekana kuwa na rangi nyingine tofauti na pia na muonekano mwingine tofauti. Ni kutokana na jinsi ambavyo wameamua kujiweka katika hali nyingine tofauti. Kwa hiyo Tanasha ameweza kubadilika mara kwa mara, anaonekana anabadilika mara kwa mara, anaonekana kuchange style mara kwa mara, ameamua kuchange figure ambayo kiukweli ilikuwa haikuwepo hapo awali. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kabisa kwamba anajibrand, na pia inawezekana Diamond anavutiwa na hili, lakini pia inawezekana kabisa Simba anapenda jinsi gani ambavyo Tanasha sasa hivi yupo, kwa sababu tunaona hata baadhi ya washikaji zake wa karibu walikuwa wanamwataki kimya kimya Tanasha Donna Oketch, lakini pia walikuwa wanajaribu kumzungumza naye, kupiga story, kumsabahi, kumsalimia, lakini yeye hajajibu chochote. Hii ikiashiria kabisa kwamba hataki shobo na mtu yoyote. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, niambie muonekano mpya wa Tanasha unaupa asilimia ngapi?